Bana, hapa ni uwanja wa ndege Terminal 2 ambapo klabu ya Yanga muda wowote kutoka sasa shangwe lote ili nyuma litakuwa linapokea ubingwa wa 29 wa NBC Premier League. Klabu ya Yanga ndio klabu ambayo ina mataji mengi zaidi kuliko timu zote, nikiwa na maana Yanga na ubingwa mara 29, wengine wanafuata kwa 22 na kushuka chini. Shabiki wa klabu ya Yanga ndo huyu mwananchi mwenyewe, mdada mteke mteke mdeke mdeke, mrembo maridada, moyo wangu mie. Jina lako nani antie?
Haya, naitwa Ana.
Ana, umetoka wapi?
Natokea Kitunda,
Kitunda kubwa sana. Kitunda tawi gani? Au wewe una tawi?
tawi la Kiombo.
Tawi la Kiombo. Umefika muda gani hapa uwanja wa ndege kusubiri ubingwa wenu?
Nimefika toka saa 2 nasubiri ubingwa wetu.
Na mpaka sasa haujachoka?
Sijachoka bado, tunaendelea na sherehe bado inaendelea
Nguvu za kuimba na kucheza zimo
kama zote. Hapa nilipo mimi ni mwanahamasa.
Hamasa. Sasa nataka uniambie kitu kimoja kwa wadada wa klabu ya Yanga, mnajivunia nini kwa Yanga yenu msimu huu?
Tunajivunia mengi tu.
Mengi tu yapi, acha siri hizo.
Tunajivunia mengi. Cha kwanza, Tanzania kama hivi tumechukua ubingwa, tukaenda huko nani ya kimataifa, tumepata medali, na pia tunajivunia mengi. Na lingine jambo letu lingine linakuja huko Tanga, pia tunachukua pia kombe, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia.
Na kombe la Azam mnabeba pia.
Tunalibeba bila shaka.
Tarehe 12 Tanga pale.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kama kawaida, hatuna mbambamba.
Hauogopi Azam ambaye amemchukua Faisali juzi tu?
Hapana, hatuiogopi.
Hamuogopi?
Hatuiogopi.
Kwa Azam anakula ngapi pale Tanga?
Tanga watakula 5. Mayele atatetema 3. Kuna bwana mdogo hapo Mzize, alafu kuna Baka kama kawaida.
Lakini nikuulize kitu kimoja. Jana kuna kelele zimekuwa nyingi sana. Watu wa Simba wanasema Saido Ntibazonkiza akafunga goli 17, ana assist 12, jumla ameshiriki magoli takriban 29. Wanasema Mayele ana goli 17, ana assist zake kama 4 tu. Ana goli kama 21 ameshiriki. Wanasema wao ndo wanatoa mfungaji bora msimu huu. Nyinyi Yanga mnasemaje?
Sisi kwa kwanza Saido ana kadi nyekundu. Kama assist zinatoa kiatu, sawa atapewa kiatu. Tukienda kwenye sheria, Mayele hajachafua pale. Ana kadi ya njano, ana magoli ya nanili hana. Kwa hiyo Saido hawezi kupata kiatu, Mayele ndio atapata kiatu. Na kama mwenyewe Mayele, kama umemsikia kwenye mtandao, kiatu ni cha kwake, labda mengine yaendelee, lakini kiatu ni cha kwake. Ana magoli ya penati Mayele. Mayele ana magoli ya penati.
Kwa hiyo manake Mayele amesema kiatu cha kwake. Anaamini nini kama cha kwake wafungana watu wawili?
Anaamini kwamba yeye assist sio ndio kufanya mtu apewe kiatu.
Kwa hiyo manake ni magoli.
Ni magoli.
Wote na 17 17.
17.
Kipenzi goli la penalty mnalikataa, goli la penalty limewapeleka Ikulu. Mmemfunga USM Alger kule kwao goli la penalty, mama akawaita Ikulu. Leo unasema magoli ya penalty ya Mayele hana magoli ya penalty. Kwa hiyo kama magoli ya penalty yasihesabiwe.
Cha kwanza Saido yale magoli mengi, kuna Polisi pale alicheza, kuna ile Geita pia alicheza. Mayele yeye kapambana mwenyewe kwenye timu yake moja. Mayele anastahili Mayele kupewa kiatu.
Maana anastahili. Kuna mtu alikuwa ananiambia bwana Mayele ana jinamizi la kuwa mfungaji bora. Alikuwa Kongo kama hivi, mara huyo Baleke akampita akachukua kiatu akiwa na TP Mazembe Baleke wakati huo. Mara mwaka jana hivi hivi, mara George Mpole akachukua, na Makoni inaonekana aliongoza muda mrefu, lakini ghafla bin vup tu tayari kuna mjadala ana shida ya kuchukua medali ya kiatu bora ingawa na kiatu cha Afrika.
Anachukua kiatu Mayele.
Hana jinamizi.
Ana jinamizi.
Kweli?
Ana jinamizi.
Ali Mzongi.
Ana jinamizi. Mayele anachukua kiatu kwa sababu katika maisha cha kwanza ni Mungu. Mungu ndio anapanga yote. Sio kwamba anajinamiza, na Mungu ndio anapanga yote. Ila kwa hii hiyo kamati inaokaa, ila sisi tunasema Mayele anastahili. Sisi kama wananchi, Mayele anastahili kupewa kiatu.
Na sio Saido Ntibazonkiza.
Sio Saido. Mayele anastahili kupewa kiatu.
Hii Saido mlisema babu yule.
Saido ndio babu.
Kuna goli 17 babu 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 babu.
Saido babu aka Bichwa.
Shabiki wa klabu ya Yanga anasema Mayele ndio anastahili kuwa mfungaji bora wa NBC msimu wa 2022 2023. Lokoma TV tuko maeneo haya ya viwanja vya ndege, bado tupo sana, tumeweka kambi, tumeweka ago, tumekita kango mpaka tuione klabu ya Yanga ikihitimisha shughuli yake ya kupokea kombe lao ambalo tayari wamelichukua baada ya kuifunga Tanzania Prisons goli 2 kwa 0, huku story kubwa ikiwa ni Fiston Mayele na goli zake 17. Ni nani huyo?
Ni Isike Eli Kapitano, nipo na Kisingo Grafa, mwalimu wa hesabu. Ulisema sifiki mbali, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Zima gunzi. Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.